Pia wazazi wanachangia kiupande mwingine. Kwa sababu gani? Kipindi kile mimi nilikuwa naendesha bodaboda. Wazazi wake hawa walikuwa hawahitaji mtoto wao aolewe na dereva bodaboda.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ikaonekana kwamba yani mimi ni muuni, yani mimi simfai kabisa huyo mwanamke, umeona? Kile kitu pia kilikuwa kinaniuma sana kwa sababu ilifikia stage mpaka wanamtafutia mume wa kumuoa
Mwingine.
Hasa ilipofikia hivyo mimi nikaona hapa nisipoangalia Ehe, bora nijiwahi kabisa.
Ukaamua kujiwahi. Nini kikatokea sasa baada ya kumficha mrembo na nini, kashikashi za wazazi?
Nilivyompeleka kijijini, unajua maisha ya kijijini ni magumu sana. Kwa hiyo nilivyompeleka kijijini pale tumekaa takribani mwezi mmoja, maana nilimtorosha kwa mwezi wa 6 2021. Tukakaa mwezi mmoja kijijini, ambayo ilikuwepo ni kuanzia mwezi wa 6 mpaka wa 7. Sasa unajua mmeshazoea maisha ya mjini, alafu mnaenda kijijini kwa bibi huko.
Mambo magumu.
Mambo yakawa magumu, alafu mapenzi ndio yameiva. Unajua hauna hela, mwanamke anataka avae, ana mafuta anatakiwa apake, hauna hata 100 mfukoni.
Anatakiwa kula pia.
Anatakiwa kule, kwenye kula sio shida kwa sababu ugali ni wa bure.
Ni vitu vipo.
Hivyo vitu vipo. Kwa hiyo mimi kilichokuwa kina, yani kilichonifanya niondoke kule kijijini nirudi mjini ni hali ya maisha, yani kwamba pesa ambayo nilikuwa naipata siipati, biashara na nini vimesimama vyote. Umeona? Kwa hiyo ikabidi nirudi mjini. Nilivyorudi sasa, tukarudi pale pale nilipokuwa nakaa, ila tukabadilisha chumba. Mimi na wapangaji wenzangu tunaelewa tulikuwa tunapatana.
Huyu akaenda huku, huyu akaenda huku.
Kwa hiyo kile chumba walichokikariri mimi nikatoka, nikaingia chumba kingine.
Kingine.
Tukakaa pale. Nikaendelea kupiga shughuli zangu za bodaboda pale. Sasa siku moja niko kijiweni, mwanamke wangu ilikuwa wako nje. Pale nje ni kama kaukumbi hivi. Na mtu akiwa anaingia getini anawaona Anaona moja kwa moja.
moja kwa moja.
Walikuwa wamekaa na marafiki zake na majirani wa pale, wanapiga story. Sasa hiyo siku mama yake na dada yake ni kama walikuwa wanamtafuta. Yeah. Katika kumtafuta wakaja pale, wanafungua geti, dada yake anamuona.
Wanamuona.
Anamwambia mama, Zamzamu yule pale. Huyu ndo anawaona sasa mama yake na dada yake. Kashtuka, kakimbia ndani, anakuja kunipigia simu. Hey, Mudi. Anambia naam, nini shida? Akaniambia mama amefika hapa na dadangu amefika hapa. Amesema kama unanipenda kweli na uko tayari kunioa, unifate nyumbani. Mimi sasa hivi nachukuliwa hapa naenda nyumbani.
Okay.
Nikamwambia sawa, kama ni hivyo na wewe umeridhia sawa, hamna shida. Yeah. Wakatoka pale kweli wakaenda. Mimi kwa muda ule nilikuwa niko busy. Nikaendelea na mambo yangu, maana ilikuwa ni mchana. Nikaendelea na mambo yangu kwa muda ule pale. Ilipofika mida ya saa 12 nikamfuata mama yangu mzazi. Nikamuelewesha, akanitafutia wazee kama wawili watatu hivi. Wale wazee wakaniambia niwape kitu kama 20,000 hivi, kama 20,000 nadhani, waende wakanisaidia kuongea na baba yake. Muda huo nilikuwa akili ya kunituma kwamba yule ni shehe, sitaki kuwatumia wazee kumtumia wazee wa ajabu ajabu. Nilikuwa sina hiyo akili. Baadaye sasa nimeshawalipa wale wazee. Na rafiki yangu ambaye nilikwambia mwanzo alikuwepo wameni inspire na mimi. Ehe. Yule rafiki yangu akaniambia, ila wewe hao wazee uliowatafuta mbona hawaendani hata na yule mzee. Unatakiwa ufanye hivi, nenda katafute mashehe wakubwa ambao unawajua, ndio uende nao kule. Ila hawa wazee wataenda kuharibu kabisa, usiende nao. Ile wazo mimi sikulipuuzia. Nikasema ni kweli, kwa sababu baba yake huyo ni mzee ambaye ana heshima zake, pia ni ustazi. Nikafata zile sheria za kidini. Sasa wanasema nikamtafuta shehe, yule shehe akawatafuta na wenzake. Tukaenda. Waliniambia nitafute kitu Kama sukari, niambia nibebe sukari na majani ya chai.
Nikaenda.
Huwezi amini nilikuwa sina hata shilingi 100. Yaani hiyo siku wamekuja kuni, yaani hiyo siku wamekuja kumchukua, sina hata 100. Alafu mimi mke wangu, yani nisipoenda hiyo siku, nisipoenda, yani kwa mawazo yake anaona labda Ndo basi tena.
ndo basi tena.
Nikasema ili nisimkatishe tamaa, Wacha nijipambanie niende.
wacha niende.
Nikapambana kweli hiyo siku nikapata kitu kama 25,000 hivi. Nikaenda nikanunua sukari kilo 1, majani ya chai, tukaenda na wale mashehe. Tulipofika pale mashehe walikuwa wengi, walikuwa wengi sana. Tulipofika pale yule mzee hakutaka kunielewa. Tukaishia njiani. Yaani kwamba tulivyofika pale tunajua mimi sikutakiwa kwenda kujiintroduce. Yeah. Kwa hiyo mimi nilibaki, wakaenda wale. Umeona? Mimi nilitakiwa nibaki ili waongee naye kwanza waone kama inawezekana. Walipofika kule ikawa haiwezekani, sukari zangu na majani ya chai zikarudishwa. Nikazichukua nikarudi nazo. Pale ilikuwa ile siku ilikuwa ni ngumu sana kwangu mimi binafsi. Yeah, ilikuwa ni siku ngumu sana kwangu maana nilikuwa naona kama vile yani na force kitu ambacho hakiwezekani.